The Switch.
Rapcha ni moja kati ya the new kid ambaye anachinja sana, anaua sana, and this is how we go. So Jacko, let's go, let's do this, yo. Yeah.
Show yours.
Yeah. Bongo Records in the house.
You already know, huh?
Chi-Town's in the house. Wanangu 99, what's up? Kutana na ghetto lifestyle, look life hard, vitu cheap, kiona story nyingi hapo juu msos tusha skip. Kistoni tumepoa vitu loko na sip, no kitu kosa magetoni utatupata street. Masela tunatafuta, tunakaza usipime, hatuchoki japo atakupata msos kwa mbinde, low kika komando jide mabisho watuelewi ka dress code za kofiolo mide.
Uta jide mide
Msela niko smart ya upingi, sifugi paka ila ghetto bebe zinapiga catwalk nyingi.
catwalk nyingi
Life magetoni tafu ila tukati ring, unaweza niona dogo fulani ila na akili ya mdingi.
ngi
Msela niko chimbo after kesha mnion na wanangu real squad ka the switch hivi.
Whoa.
Ukinicheck niko simple one, natinga mitumba ila nawaka ka vile nimetoka mtoni.
Woi!
Tony
Sometime hatupati kile tunachotaka ila tukibish masela tunaridhika, tuna blaze vitu vyetu hard liquor, so mchongo mradi wote tuko steam, ndo maisha ya bongo.
Ya bongo.
Bongo.
Woi!
Sela kitu gani nataka?
Let's go, let's do this, son.
Woi!
Sela kitu gani nachotaka?
Yeah.
Yeah, let's go, son, let's do this. Guys, we got Rapcha in the house.
Oh yes.
Yep.
Yeah.
Yeah.
Let's go on to the next one, huh?
Yeah.
Yeah.
Show us what you got, Rapcha.
Yeah. Yeah.
Go Rapcha.
Yeah.
Listen.
Go Rapcha.
Yeah. Yeah.
Uh-huh.
Yeah, I'm drunk, flexing on this beat and I'm killing, that's right. I feed my people with the good music, no stun. Cooking dope stuff, mindo mpishi, kila tukipika track hits, wana wako hawevishi, so sad. Tricks are confidential, yeah, that's a secret you should know. I didn't get A's high school, but I made it though. Now I focus on my studies, ila mziki you can control. Plus chasing money, then love came and I fall. Careful with it, cause sometimes they be dramatic. I'm a god son, holy flow, so satanic. Crazy young star, unyamo yaga to automatic. I wanna go too far, dreams are big. Nishachoka kuimagine good life bila salary. Nisha imagine sana paka nimejaza gallery. It's time to live life, I get power, full battery. Every day is new, just like 1st of January. Nanyosha kama carpenter, nyosha paka mnapenda. Busy days, sina free days kwenye calendar.
Huh?
Shule zilizoshuka, no makeup haina kuremba. Then party after party, 23rd of September.
Oh yeah.
Siko dark side, niko live cause mina Jesus ini shy flow. Muno legs on, napa fever mguu mguu. Nyie mnatoa ngoma, mimi naingiza sio kubali bro. Yeah.
Whoa!
Yeah.
We got,
Boys and girls, ladies and gentlemen.
yeah, man, we
Oh.
Yeah.
got Rapcha in the building, you know what I'm saying?
Yes. Y'all already know. Let's go, let's do this, son.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Let's go now.
Listen. Mama nanombea niwe kima ka Suleiman, nishinde kila vita, niwe A1 na Mungu aninue kwa viwango vya juu to those levels, so hata ukunje sura ka unakata gogo, Rapcha nita stay, no stress. I'm like, oh my God, I'm a golden kid, niko pa ku break records na track hits, me artist wa A-list na playlist zao nishachafua na nijua now, you no gotta stay, sijutii mistakes, no. My first mixtape took me to the business, bro.
Huh?
Anyway, nilipoanguka ndo nilijifunza kusimama and I never leave on my past. Hapa win au handcuff na high na draw, zaidi sana labda both to score.
Whoa.
Respect the OGs. Rapcha ntabaki Rapcha, nosubiri nianguke ndo wataniacha. Listen, yeah.
Wewe.
Yeah, listen.
Whoa.
Ah!
Yeah, man, go. Go Rapcha. Go
Listen, huh?
We.
Rapcha.
Let
Go
Listen.
go.
Rapcha.
They got to listen, huh?
I let go. Let go.
Yeah.
Speaking of me, kataa kwa nomo. Kabla hujamiliki gari jua kuendesha akili na mdomo. So wakileta ujuaji tunalia michuno, afu kinachofuata ni mikuno ka Fernandes Bruno. I'm cool though, naishi kigangsta kiaina. Live your skin black honey, F China. Shida utaishi nazo ila zitakera kiukweli. Ni kama umechora tattoo afu ukakosea spelling. Peace in my heart though, sina dreadlock, you're gifted son.
Oho.
Uh-huh.
Mwambie Moni CentroZone yani unblock. Moyo wangu unahitaji padlock. Imagine napata nguvu ya kumzimia Shadem Miss Rocks. Social media zinalevya kama drugs, yes. Bongo tunajua vizuri kusifia na kuunderrate. Wanomdisi darasa wamjui vizuri hata jina wakiliandika weki double S.
Oh!
Tavuja jasho mpaka nakamua sugar mami wa kunifuga mimi apite kwanza chuo cha SUA. Age yangu 21 na big dreams. Mastaa kike wengi nishapita nao kwenye wet dreams. Shatimba town, I'm doing my own thing, nobody can take me down. Na kuna mofo anaweza kupita in my zone, cheze makomfo, taekwondo, be careful.
Huh?
Slow slow na penetrate na score, mchezo huu ni so so na take control. Yeah man, slay queen akileta nyodo af kashakula mtonyo mpakie mkongo. Deal down, rappers sound sexy like Chioma and I'm Davido. Utakula makofi, tulize hizo pupa bwana Falio.
Pa!
Meza bars ukashinde bucket kwenye karaoke. Verse zigi na mix na beats gara kali yo.
Kidogo basi tukumbushane, tunapokuja damu kwani basi tukumbukane, sio wivu ila naomba tu tuelewane, haukatazwi kula raha, chunga tu tusikanyagane, tuheshimiane.
Huh?
Najua why people sniff, why zipo beef, why vyeo vina nguvu zaidi ya ustaa, mbona mambo tifu zote njaa tu, kikua ndo utelewa. Kuna tofauti ya kusikiliza na kusubiri kuongea.
Oho.
Sifa zisikuendeshe kijinga, kuwa peace haimaanishi uwe mnyonge, nikataa kugombana kijinga. Mchizi mwenye sifa akiona babes kuficha na kera, kama mtu ambaye analeta serious kwenye memes. Kila mmoja atambe anga zake, nachekesha kunilinganisha mi na fulani, mzee utakesha. Wengine tumepinda so kitoto, wanaopaishwa mie ngoma zao naweza andika kwa mkono wa kushoto. Made in East Africa, I got some fans in Africa.
Asante.
Mtoto street, now I'm trying to make some rocks in Africa. Shaitan on my back cause I'm always black. I pull up with the same dudes, Alpha and Omega toka Machaka. Pay some money. Yeah.
Ah, wewe.
Now it's a massacre. This one is a massacre right here.
Woo!
Guys, we murdered it, huh?
Oh yes.
Let's go now.
Right time. Yeah, whoa. Huh.
Huh?
Yo, Rapture's in the house.
You already know.
Yeah.
Shaitan is in the house.
Yeah, na hii ndo right time ya BONGO Records, am I clear? I'm after legacy, hakuna kitu nezofia. Imekuwa step toka mixtape, no the business here. Niko na majani na gonga cheers. Na you can feel the vibe of a new era plus old nigga. Mchezo umecharuka na game imejaa ma gold digger. Migos generation, siko interested. People sound so western. You tryna be like Jigga, be your favorite rapper and inspiration for generations kwenye kila mission na ego vision, shonchika vision. Ujuaji mwingi na hujui si deal na hizo mishe. Talk is cheap anyway, na miso politician. Ngeli maimba kwa kichaga, hisho veshiri mafanya hivyo inifanya mara saba. Weso elungio derua tata alengini nga jando kani bless ni best mwezi pinga. Raptures in the house.
Hey, hey.
Raptors in the house. Shaitan is in the house.
Nimenyosha mikono
Shy Town's in the house.
First of all, I want to know.
juu.
Yo, yo, yo.
Wewe unatokea Shy-Town, Shinyanga, right?
Yeah. Yep.
But then again hapo umemaliza na kama ki freestyle fulani hivi cha Kichaga.
Yep.
So una background pia hiyo?
Ya, mimi asili yangu ni Mchaga kabisa, baba ni Mchaga, mama ni Mchaga, lakini walishift Shytown kwa ajili ya mitikasi, ndo mimi nikazaliwa huko.
Oh yeah.
So na represent Shytown kwa sababu ni sehemu nilokuwa wana wote na nini, so na feel proud ku represent Shytown.
Kinyama. Kinyama sana.
Sijui.
Hapa again umemention kwamba unagonga cheers na majani.
Yep.
Yeah. Tell me about that line. Kuna wana kama unaambia like, yo, I'm with the P, I'm with the Godfather by the way. Majani huyu hapa ila mimi nagonga naye cheers.
Lakini kingine pia Omi hapo hapo amesema katika rhyme zake kwamba na miaka 21, si ndio?
Yep.
Nataka kujua unapogonga cheers na majani, we na majani, miaka yako na mzee ilikuwaje
Na mzee.
Mzee.
mkakutana?
Ni kitu kikubwa sana kwenye career yangu. Nafikiri vitu kama hivyo unaweza ukaviona kwenye maisha ya soka labda nje. Mtu ambaye alikuwa mdogo anamtazama mtu fulani amekuwa mpaka akafanya naye kazi. Mimi Majani anaanza kufanya kazi, anaanza Bongo Records, inaanza mimi sijazaliwa. Huwezi amini.
Yes, yes.
Lakini nimezaliwa na kuja naikuta Bongo Records mpaka nafanya kazi na Majani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mtu anaweza akachukulia poa, lakini mimi sijatoka Dar, mimi sijakuwa Dar, nimetoka huko nakotoka mpaka nimekuja kupata nafasi Bongo Records. Kuna watu wanachana sana wako hapa hapa town, lakini kwa nini hawakupata hiyo nafasi? Wapo sehemu tofauti.
Mlikutana vipi?
Ilikutana vipi yani
Mlikutana vipi na Majani?
Na Majani aliniona Instagram, kwa sababu mimi niliangalia kwa
mpaka ukapata hiyo nafasi?
I like that.
kipindi hicho nilikuwa sina namna, sina access ya kufika mjini, na nikaona the only way ni social media ndio inaweza kani connect na watu wangu wote ninawataka.
Yeah.
Mtu akiwa popote pale naweza nikampata. So nikatumia social media, nikawa na promote, nilikuwa nimeachia mixtape yangu, Just a Step mixtape. Nilivyokuwa na promote na tag watu tofauti, ikaanguka kama Zali hivyo. Akawa ameona, akani DM, afu akan comment pale kwamba check your messages, nikakuta akaniambia send me your tracks tomorrow we talk business.
E bana, biashara imeisha kizazi kabisa.
Wow.
By then again hapa wakati una freestyle umesema kwamba mwambie Moni ani
Yeah.
Ani unblock.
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 2017 ilikuwa mwisho wa mwaka, Moni Centrozone alitoa ngoma inaitwa Bongo Superstar kama sijakosea. Bongo Superstar. Mimi nilikuwa school. Sasa weekend moja nilikuwa weekend natoka naingia studio za kitatu napiga ngoma, sijaisikia. Mwanangu akawa amedownload, alitoa ngoma na beat. Mwanangu mmoja akadownload instrumental akanitumia. Alikuja nayo actually, alikuja nayo, tulikuwa tumekaa school akanisikilizisha, nika vibe nayo Shytown.
Shy-Town hiyo.
Tukaingia studio Jumamosi, sijasikiliza ngoma, ni instrumental. Nikaandika.
Kwa ndani ya muda mfupi tu nikaua ile ngoma, ipo kwenye mixtape yangu. Hasa nimeitoa hiyo ngoma na tag kama hivyo watu tofauti, nikashangaa amenipigia siku moja. Akaniambia vipi, mbona umetoa ngoma hujanipa credit, yani hata artwork, sababu yeye kwa inaitwa Bongo Superstar, mimi niliita Kistar. Alafu nilivyomaliza kurekodi ndo nikakaa sasa nikaomba nyimbo niisikilize. Akasema ah, okay. Kwa hiyo akaniambia hujanipa credit na nini na nini na nini, na sikuweza kufanya hivyo kwa sababu mimi niliandika kwenye beat kabla sijasikiliza ngoma, sikujua hata ngoma ameongelea nini. Mimi nime vibe na vibe zangu tu tofauti. Kwa hiyo akamind hivyo, nikamwambia fresh bro, mimi nitabadilisha. Lakini alinipa compliment pia, akaniambia wewe ni mkali sana hivi na hivi na hivi. Nikamwambia fresh, nitabadilisha YouTube, nitabadilisha wapi jina, nitatengeneza artwork mpya. Nikafanya vyote hivyo. Nikafanya hivyo, nikamwambia, nikaendelea kumtag. Nikaanza nikashangaa nimekula tofali, WhatsApp sioni. Insta simuoni mpaka leo. Hasa ndo kwenye hiyo line nikaweka kitu kama hicho, kwa sababu Gifted Son ni mwanangu pia.
Yes.
Yuko Tongwe pia na yuko Dodoma ambako ndo Moni anatoka. So nikamwambia mwambie Moni Centrozone ana unblock. Yani ni kama imeshapita muda, ni vitu vya kusahau, we need to focus kwenye mambo mengine, tutengeneze mziki.
Toka. Oh yeah. Nataka nielewe wakati unaiandika hiyo, uliandika kwa mkono gani? Uliandika kwa mkono wa kulia wa kushoto? Kwa sababu wanasema hits zao wewe unaweza ukaziandikia kwa mkono wa kushoto, lakini meaning ukiandika kwa mkono wa kulia hilo ni bomu kabisa.
Kwa mkono wa kushoto.
Ngoma zao unaona ni kama vile mkono wa kushoto ndio umetumika.
Niandika kwa mkono wa kulia.
Na by the way, P-Funk Majani ni moja kati ya producer ambao wamekuwa wanatajwa hata na wakongwe ambao wako kwenye game kama ni mtu ambaye ni producer ambaye anaogopwa in short. Na ilikuwa mpaka jamaa aweze kufungulia gate uingie pale Bongo Records, ilikuwa so rahisi.
So true. Yep.
Natamani kujua experience ya mara ya kwanza sasa mmeongea business wewe na Majani, unakuja kuonana naye mara ya kwanza na anakupa kipaza, ilikuwaje?
Mara kwanza niliongea naye kwenye simu nikiwa bado niko mkoa.
Nataka experience ya baada ya kudondoka da.
Baada ya kudondoka da, uweza mimi nimefika, nikamsubiri nje. Nilivyoingia ndani tu, hatukupiga story nyingi, beat ilianza kupigwa tukarekodi.
Hatutaki maneno.
Shughuli kaanzia hapo.
Story zikaanza tu kwa katikati, yani usiku tunakutana hivyo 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 hivyo, ila beat hapo tukaanza kufanya kazi nzuri.
Biti hiyo hapo mzee.
Yani yeye ananitreat kama mwanae na mimi ninamtreat kama babangu kabisa.
Oh yeah, I like that. Sasa nataka nielewe ulivyofanya hii remix ya Msela ya Ngwea katika kuadhimisha miaka 7 ya kifo cha Ngwea ile wiki iliyopita Mei 28.
Yep.
Of course umeitendea haki sana mule ndani na Majani kukupa beat ya kazi ambayo tayari alishaitoa yeye.
Shukran sana.
Unajua Majani alikuwa atoi tu wimbo hivi hivi by accident.
Ndio ndio.
Mpaka wimbo utoke unaweza kukaa muda mrefu sana. Na sometimes alikuwa na uwezo akafuta verse za rappers, akafuta chorus, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo the owner na yeye ndo alikuwa anamiliki hizo kazi.
Yeah, sure.
Kwa anachoenda kukitoa kinachukua muda mrefu sana mpaka kuja kukupa beat ya ngoma kubwa kama ya Msela.
Yep.
That's not a joke. Amekuamini kichizi. Ilikuwa ni idea yako au ya kwake? Na wakati unakuwa Ngwea ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao unawasikia sana, au kuna rappers wote ambao ulikuwa unakuwa unawasikia sana?
Nianze na kwenye hiyo cover ya Msela. Tulikuwa tunaongea issue nyingine toka siku tarehe kama Ngwea ilikuwa ni siku kama wiki mbili mbele. Kwa hiyo nikamwambia naweza nikafanya kitu, na yeye aka propose track ambazo naweza nikafanya. Niambia usiende na ngoma fulani fulani, fanya kwenye hizi hapo, kati ya hizi hapo. Nika select kama mbili pale nikawa nimefanya. Hiyo moja ya Msela, nilikuwa Shytown by the time.
Oh yeah.
Nilikuwa nimeenda kidogo ku check family na nini. So nikafanya kule, nikamtumia, nikaja nikafanya na hiyo video, then tukaitoa. Na ni kitu ambacho nachukulia ni heshima kwa sababu Albert alikuwa ni msanii mkubwa sana na mimi kufanya cover yake, na kama ulivyosema Majani, kumpa mtu beat sio kitu kidogo.
Yeah.
Yani nachukulia ni kama heshima, na ameonyesha kwamba anaamini katika uwezo wangu. Kwa hiyo ndo that's it.
Oh yeah, kizazi kabisa.
Yeah.
Again, nataka nielewe wanangu 99, wanangu 99 ina represent nini? Unaitumia sana kwenye line zako.
Yep.
T-shirt ambayo umevaa pia unaitumia hapa, inatumika pia kama hashtag.
Wanangu 99. Yep.
Yeah.
Wanangu 99 ni tag yangu ambayo nataka kukua nayo, ni wana ambao wananisupport kwa 99%, wana ambao wako real na mimi kwa 99%. Utaniuliza kwa nini sio 100%? Kwa sababu nothing is perfect.
Oh yeah.
Tunajaribu kuwa perfect. Kwa hiyo ni wana ambao wananisupport kwa 99%, wana ambao wako real na mimi kwa 99%.
Oh yeah.
Wewe unaweza ukaivaa ukawa proud na wanao.
Kila mtu anaweza kaitumia na awe comfortable kuitumia. Hivyo ndio inavyomaanisha.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Hiyo kitu ambacho nimekiongea hapo, umeongea kitu kikubwa kidogo, sio yani cha kawaida.
Yeah.
Again, watu wakiangalia umbo lako, umri wako na vitu ambavyo unaviongea ni vitu kama vinakuwa kama vinaongea katika IQ kubwa. Na hata katika freestyle pia unasema unaweza ukaona mimi ni mdogo lakini na akili ya mdingi. Ni experience ya maisha ambayo umepitia inakupa hiyo akili ya mdingi.
Nafikiri ni malezi na nature. Nafikiri ni watu nilokuwa nao, niko around sana na watu positive na watu ambao wako real na mimi, kwamba nitakapokosea watanisahihisha, na naona wameniweka katika namna ya kuona the way wao wanaishi na kunionyesha maisha mengine yakoje. Kwa hiyo nimeishi katika mazingira naelewa njiwa wanaishi hivi, kunguru wanaishi hivi.
I like that.
Nice.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nakuwa na experience ya
Kiboko hiyo.
Yeah.
tofauti kidogo.
Talking about IQs kama hizo, mtu kama Tupac ngoma yake ya Changes miaka 28 mbele inakuja kuwa moja kati ya ngoma kubwa ya maandamano ambayo yanaendelea sasa hivi Marekani, na wewe hapa unaongea vitu vya namna hiyo based na experience, lakini Pac alikuwa anasoma sana vitabu na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yep. Yep.
Kwako pia iko hivyo.
Vitabu nasoma. Vitabu nasoma ndio kwa kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Nataka nielewe, nataka pia uniambie why people wana sniff na why kuna beef na why vyeo vina nguvu kuliko ustar.
Yep. Narudi na refer kwenye hiyo line inasema najua why people sniff, why zipo beef, why vyeo vina nguvu zaidi ya ustar. Mbona mambo tifu? Alafu inatoa jibu kwamba zote njaa tu. Yaani ni njaa, mwisho wa siku ni hela ndo, yani kuwa na matatizo, yani ni vitu ambavyo na experience baada ya inapofika muda unatoka home, unaingia kufight battle zako mwenyewe.
Kata ringi. Oh yeah.
Unakaa ndo unaanza sasa kujua kwa nini nilikuwa naona watu wanaenda wanaroga ili wapate hela, kwa nini watu wanaiba ili wapate hela. Kwa sababu unaona kuna maisha fulani unakuta the same age, lakini ukimwangalia mwenzako yeye kidogo yuko step ahead, lakini wewe unaona mambo bado kwako, afu bado kabisa, na unaona hata kesho yako ukiimagine na upati picha.
Oh yeah.
Ndio maana na kwenye line nyingine nakwambia nishachoka kuimagine good life bila salary. Nisha imagine sana hadi nimeijaza gallery.
Bila salary.
Yaani unajaza tu picha, yani una imagine lakini huoni kitu kinachoendelea.
Unazisave sana hii nyumba yangu, hii gari langu, huyu nani.
Yep.
Again ufugi paka lakini bebes ndani zinapiga catwalk nyingi.
Hiyo ni punchline ambayo inamaanisha kwamba msela aishi na paka kwanza. Paka ghetto atakula nini? Kwa sababu kama sasa hivi mtu unakuta umeondoka asubuhi, unaweza hata ukapitiliza huko ukarudi kesho kutwa.
Paka atakufa njaa.
Huyo paka atakufa. Kwa hiyo msela aishi na paka, alafu catwalk ni style ambayo wadada wanatembea. Kwa hiyo msela ina refer kwamba ni mtu ambaye anaishi maisha fulani loko sana, maisha fulani magumu.
I know that, yeah.
Kwa licha ya hayo maisha magumu,
Inavyo represent hapa ni kama vile ufugi paka lakini bebes ndani unapiga catwalk nyingi, ni kama unapita sana na bebes.
ndio sifugi paka. Hapana, yani hiyo ina refer kwamba sifugi paka, lakini licha ya ugumu huo still bebe zipo.
Si ndio unapita nao kichizi.
Hapana.
Oh yeah. Nataka nielewe
By the way, inaonyesha kwamba uko signed chini ya Bongo Records, na tunajua kwamba Bongo Records anaisimamia Majani.
No, yep, sure.
Ni kwamba kazi zako zote ni mkataba wako unavyosema, labda nakuwa naingia labda kwenye mambo ya mkataba, unaweza kunisahihisha, unakuruhusu kufanya kazi chini ya Bongo Records only au una hiyo room ya kuweza kufanya kazi na producer yoyote nje na Majani?
Ndio. Well, ni Bongo Records kama Bongo Records, kwa makubaliano yangu nilionayo na Bongo Records ni kwamba kila kazi ambayo mimi nitatakiwa kufanya itatakiwa iwe verified na P-Funk ambaye ndo boss wangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye akisha verify ndo mimi nina deal na hiyo kazi.
Oh yeah.
Kwa kila mtu lazima apite kwanza kwake kwenye mchongo wote.
Oh. Even producer.
Yep, even producer au kwa msanii mwingine iwe collaboration, lazima apite kwanza kwake, yeye verify kwa vitu ambavyo yeye anajiridhisha navyo ambavyo vitaenda sawa na ukuaji wangu ndio aweze
Oh yeah.
Oh, okay.
kuruhusu.
Na sasa katika lyrics zako ambazo umechana hapa leo na unaonekana unaongelea sana ukweli.
Yep.
Umeongelea kuhusu Moni Centrozone kula kublock, umeongelea kuhusiana na kabila lako kwamba ni Mchaga na sasa ume rap Kichaga, lakini kuna lyrics tena unaongea kuhusiana na kuto kupata A.
Yep. Yep.
Nadhani you say that kwamba see I didn't get A but
A's.
Yep.
is it true kwamba huenda shuleni kidogo hali ilikuwa sio hivyo?
Hapana, yani hiyo line inasema I didn't get A's high school but I made it though.
Na nilifocus on my studies, ila mziki ukan control plus chasing money, then love came and I fold. Kwamba nilikuwa na focus, nilikuwa katika masomo, lakini pia mziki ulikuwa ni umekaa sana kwenye akili. Kwa hiyo ikabidi ni focus kwenye vitu viwili.
Oh yeah.
Sikuweza kupata grade za juu, lakini nilikuwa vizuri, honest, nilikuwa vizuri, ndio maana nilifaulu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo katika yote hayo, mziki na shule pia likaja tena kutafuta hela, hamna, naishije?
Akaja mapenzi.
Ikabidi kuitafuta katika kuchase tena hela, yakaja mapenzi and I fold.
Mapenzi kaka.
Yeah, that's it.
Oh yeah.
Oh yeah.
Nice.
Kizazi kabisa. By the way pia nataka nielewe kuna line hii hapa, nadhani moja kati ya line ambayo ina watu wengi wanaweza kawa hawaielewi, ya kuzungumzia kwamba kama vile mabisho hawaelewi dress code za Koffi Olomide, something like that. Ni kama vile kuna wana pia unawapitia hivi, kuna wana kama unawachana hivi, dress code za Kikofi Olomide and stuff like that.
Za mtumba.
Lakini kuna time pia ulisema yani wewe hata mtumba unanoga tu
Yani
Yeah.
kizazi.
ndio, yani nilikuwa nasema kwamba ninachomaanisha ni kwamba watu ambao hawaelewi hayo maisha ya kisela yanavyokuwa, wanaona yani wakitutazama the way tunaishi wanakuwa hawatuelewi. Ni kama dress code za Koffi Olomide. Koffi Olomide ni mtu ambaye anavaa, yani ana dress code zake za kitofauti sana. Ukiachiwa begi lake unaweza usivae ukarudisha tu nguo.
Alright, nataka pia nielewe kuhusiana na ukaribu wako na Jide, Lady Jaydee anakuita son, ikoje? Na pia hata katika hiyo umemtaja hapo ndani Commando Jide.
Ya Lokika Komando Jide. Jide namuita mama pia, ni mtu ambaye yuko real sana. Yuko real sana na amekuwa real pia kwangu. Ameweza ku appreciate, ananikubali. Yani rappers wako wengi sana ambao kuna kitu ni refer siku moja, ukienda kwenye page yangu ambayo nimepost Jide ananitaja kama mmoja, kama rapper ambaye anamkubali TZ. Nilirefer na clip moja, niko mdogo hivi, nilikuwa nina kama miaka 4 3, nilikuwa nacheza ngoma ya Jide. By the time ilikuwa imenitoka kidogo, nilikuwa nacheza ngoma ya Jide. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikia and leo nakuja nasikia ananitaja kama rapper wake mkali.
And I appreciate.
Ni kitu kikubwa sana. Ni mtu ambaye naweza nikamcheka, akaniuliza vipi, how is home na nini. So namkubali sana kutoka moyoni, namkubali sana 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 Jide.
Oh yeah.
Ndio.
Kizazi kabisa. So nadhani tumeshapiga story kibao. Rapcha, inabidi tu sign out, inabidi tuondoke, au sio?
Oh yeah.
Yep.
Let's do this yo. Yeah. Let's sign out.
Yeah. Yeah. Sikia. Yeah. Na hizi enzi jina ndo kabisa sina, enzi sina muda kazi sina, enzi sura mbaya pozi sina, enzi nazo shida dem sina, alafu nikipata demu unakuta hela gesti sina. Iwapo unajijua we ni mnafiki, wenzako akitusua kukunjua hautaki, basi haina maana kututisha na maanisha, siku ukiambiwa we ni mchawi usijebisha. Mi ndo comrade na kachane fanya dadako akutume vocha na kisha namchatisha mpaka asubuhi kama ajijui, lakija kustuka chai haijapikwa na mi ndo comrade nafanya demu wako analeta pozi, hey good night, nalala mapema na kikohozi huku kwangu ndo kwanza na text kichokozi na kunkaribisha tumeze dawa akiwa na dozi. Comrade nadra kusifiwa na madem, sina sura mbaya kama napuliza moto shame rapture nikiswitch na warusha kisha kuwa hai hata sipoloa najikausha. Comrade birthday sijai kata keki, machizi wako kumba kofeki kudada deki, demu wako anakuita husband in cheki, huku namba yako kaisave husband. Yo. Napenda kuongea kidogo na watu kwamba Rapcha, I'm here to stay, na kama ninavyowaambia na represent Bongo Records, na soon project zetu zitaanza kutoka mwanzo wa Julai.
Yeah. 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 Yeah.
Tutaanza kuwa na project official audios and videos, na tutakuwa na ngoma mbili ambazo zitatoka Julai.
Oh yeah. I like that.
So watu wajiandae, na a message to everybody, just learn to appreciate unapoona kitu kizuri.
I like that. Period. Period.
Kutakuwa na makolabo humo ndani.
Appreciate, learn to appreciate.
Period. Period.
Yeah, yani ukiona kitu kizuri chochote jifunze ku appreciate, ndio the way unafungua moyo unazidi kufanya vitu vikubwa zaidi.
Oh yeah.
That's all.
Ah.
You said some.
Ya, nilikuwa namuuliza katika hizo project ambazo zinakuja sasa, kutakuwa na kolabo na hizo kolabo ni nani na nani?
Yep.
Nafikiri ikifika muda sahihi itakuwa ni vizuri zaidi
Mzee.
Tulia mzee.
zikafika, lakini collaboration zipo.
Umeenda kwenye interview umeongea mzee.
Collaboration zipo na nimefanya na watu ambao ni artist wa ndoto zangu kabisa
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
kufanya nao. Na appreciate na yani tutegemee vitu vizuri kabisa.
Mzee. Mzee, hii beat inabidi
That's nice.
Yeah.
uiue humu mzee. By the way, Rapcha, honestly, una kitu kikubwa sana ndani yako na definitely tutafanya vitu vikubwa sana kwenye hii industry, na nadhani industry inakuhitaji sana, na pia kitu ambacho unakifanya ni kitu kikali kutokana na the way ambavyo pia tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mziki wa hip hop, rap, new kids, new cards ambao wanakuja na energy, style, swag.
Yeah. Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Wakazi the other day alizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo rapper anaweza akawa yuko current, lakini pia akawa na uwezo wa IQ yake kufikiria vitu haraka na kudeliver immediately, na nadhani hiyo kitu kama ilikuwa inaanza kumiss, Wakazi alimention siku ile hapa, na hii ndio ambayo tunaipata kwa watu kama kina Rapcha and stuff like that. We show the best, son, au sio?
Shukran sana, shukran
Yes,
You already know.
sana.
by the way, sijui huwaga na shida gani yani sijijui. Nikikutana na mtu ambaye anachana sana huwaga naishiwa maneno. Kiukweli nimekosa la kuongea ila you're the best.
I appreciate.
Yani noma.
Asante.
Mengine Rapcha tutaongea pembeni.
Unajua kuna tulia sasa, ni mtoto huyu. Hey.
Ana afugi paka.
Oh,
Afuge paka.
Afugi paka, afugi paka.
mtoto naweza
Anataka tuanze kuwasave watu hasbenki jamani.
Rapcha, moja kati ya sifa yako ni kwamba ufugi paka.
nikaonekana mdogo, but I'm old enough to smash you.
Kwa una
Oh,
wewe mtoto, mbona kunivunjia heshima?
that's Rapcha.
Kipindi kimeisha jamani, tuondoke.
Endelea kusema ya moyoni.
Tuondoke basi.
Au sio kizazi? Nadhani imekuwa ya kizazi kabisa guys.
Yo.
We gotta go. Na by the way, mu expect big surprise kutoka kwa Rapcha.
Oh yeah.
There's so much ambayo vinakuja kutoka Bongo Records in July.
Yep.
So hakikisha tu kwamba kama ni bando lako liweke la kutosha. Kama simu yako hakikisha pia unakuwa na headphones kali na earphones kali na zile powered speaker zile, ili muwe mna enjoy kizazi.
Yeah, sure. Big
Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na yule girl with the young king right here.
I'm a girl.
Ray Mshana Pa.
Kumalizia, watu wanaweza wakanifuata kupitia social media zangu rapcha_tz, Instagram, Twitter rapcha_tz, na kusubscribe YouTube channel yangu ya Rapcha ili tuzidi kuwa connected.
Kwenye digital platforms zote.
Yeah.
Okay.
The Switch.